Rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshambulia bosi wake wa zamani Rais William Ruto, akimshutumu kwa kupuuza ushauri wake kuhusu maswala mbalimbali likiwemo tatizo la pombe haramu, huku akiangazia juhudi zake za kupambana na tatizo hilo alipokuwa ofisini. Gachagua amelalamikia kile alichokiita kudhoofishwa kwa juhudi zake kufuatia vifo vilivyosababishwa na unywaji wa pombe hiyo katika kaunti ya Nakuru.
Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo?
Kwa mashambulizi makali dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hakusita kutoa tuhuma kali kuhusu kile alichokitaja kuwa udanganyifu wa serikali inayotawala.
Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili.
Alishtumu serikali kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya pombe haramu, akihusisha tatizo hilo na njama ya kulenga eneo la Mlima Kenya kwa makusudi, jambo alilolitaja kuwa usaliti wa juhudi zake za awali alipokuwa ofisini.
Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni, na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais.
Katika hotuba yake kanisani ambako kumeonekana kuwa handaki yake mpya, Gachagua alimkosoa Rais Ruto kwa kupuuza ushauri wake kuhusu miradi kama mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ambao umebatilishwa na Mahakama Kuu kwa kukiuka katiba.
Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema achana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu wataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao, wajengee barabara na waletee maji na stima.
Gachagua ambaye hivi karibuni alifichua mpango ya kuunda muungano wa kisiasa na viongozi wa upinzani ili kumng'oa Ruto mamlakani katika uchaguzi wa mwaka 2027, alimtaka rais kujitokeza na kueleza msimamo wake kwa watu wa Mlima Kenya kuhusu kile alichokiita usaliti wa eneo hilo.
Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Eh.
Huku mabadiliko makubwa yakiendelea kushuhudiwa katika uongozi wa serikali ya kitaifa katika mateuzi ya mawaziri wapya,
Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo.
Gachagua ameonekana kujiimarisha kisiasa kwa lengo la kupangua utawala wa Kenya Kwanza.